Mpira wetu wa Afrika.
Mimi nasema CAF wachukue hatua dhidi ya klabu ya Simba. Ule ni uhuni uliofanyika na ni kufedhehesha soka letu la Afrika, lakini soka letu la Tanzania. Sisi tuliwatuma wakapambane, wakisha wanachukua kombe, sio kupambana na mwamuzi baada ya game kuisha. Mwamuzi kwenda kwenye chumba au viongozi wa RS Berkane kwenda kwa mwamuzi baada ya mechi kuisha haibadilishi matokeo. Umeelewa? Ile ni fair play. Bwana, tunashukuru umechezesha mchezo kwa haki na tumeibuka kwa washindi. Umeelewa? Ndio maana mpira ukiisha kuna baadhi ya wachezaji wanabadilishana jezi. Umeelewa? Lakini pia haitoshi, kuna baadhi ya wachezaji wanaotambua thamani ya waamuzi pia wanaenda kumpa fair play ya mkono kwamba tunashukuru mchezo tumalizika, ulikuwa wa haki, sijaona shida. Umeelewa? Ila wachezaji wasiojua mpira wao wanaenda kwenye ataki refu kumfanyia fujo. Ndio maana kuna hatua huwa zinachukuliwa. Kwa hiyo mimi kila kitu ambacho wamekifanya viongozi wa Simba, naiomba CAF wenye mamlaka mpira Afrika wachukuliwe hatua kukomesha vitendo hivi visije vikarudia kwenye mchezo wowote wa Afrika. Na pia kwa kila kitu walichokifanya wamelizalilisha taifa letu. Moja. Pili, wameenda kufanya ile fainali kuwa ni mbovu, ni ya ovyo.
Lakini wamevaa medali.
Moja, Simba hajavaa medali. Naomba tuelewane. Simba hajavaa medali.
Hawajavaa medali. Ah, kaka Uchebe, wameonekana wakivaa medali.
Simba hajavaa medali. Naomba nikataa.
Wamevaa.
Umeelewa? Wamevaa mikufu na hereni na shanga. Simba hajavaa hereni, hajavaa medali. Aliyevaa medali katika nchi hii ni Yanga. Kwa msimu mmoja alicheza mashindano mawili, klabu bingwa na shirikisho. Baada ya kufika fainali wakatenganisha shirikisho baki shirikisho, klabu bingwa klabu bingwa. Simba leo angecheza na Pyramid, Mamelodi, umeelewa? National League, umeelewa? Na watu wengine. Simba hajafika fainali. Nani akakwambia Simba hajafika fainali?
Lakini umeonaje sasa maamuzi ya mwamuzi ambaye alisimamia sheria 17 za mchezo huo?
Huyu kwanza mtambue dada, huyu mwamuzi kutoka Marekani ndio mwamuzi katika waamuzi watano walioteuliwa na FIFA kwenda kuchezesha kombe la vilabu vya dunia. Umeelewa? Katika waamuzi watano yeye yupo. FIFA na mimi nani anajua mpira? Nakuuliza, FIFA na mimi nani anajua mpira?
FIFA.
Watanzania na FIFA nani anajua mpira?
FIFA.
Unaanzaje kumpinga leo? Yeye ni mwamuzi bora, anazijua sheria 17.
Leo amekuwa bora.
Ni bora mara 100. Hii bora mwamuzi aliyechezesha fainali Simba dhidi ya RS Berkane ni mwamuzi bora.
Watu wamekwenda
Ni mwamuzi bora anayejua sheria 17 na anazitafsiri vizuri.
Watu wamekwenda mbali na kuzungumza ya kwamba baada ya mchezo kumalizika imeonekana kufurahi na wengine kuandaa pati mbalimbali kwa kusherehekea juu ya hiki ambacho kimepatikana. Swala hili linasababishwa na nini? Yani ule uzalendo hauonekani katika nchi yetu, hususan tunapokwenda katika swala la kimataifa.
Unajua, labda tuambie, Wanayanga ni watu wa mpira, tunapenda kwa wazalendo kwenye vitu ambavyo vinaonekana. Nani ana mashaka na kiwango cha RS Berkane kilichoonyeshwa dhidi ya Simba? Nani ana mashaka?
Hakuna. Hakuna.
Hakuna. Kila mtu alikuwa anaona kiwango. Kwa nini leo amepata mafanikio ni mlilia RS Berkane? Kwa nini? Nitakuwa mweu.
Utakuwa mweu.
Nitakuwa mweu.
Mweu.
Kwa hiyo mimi Yanga ni mzalendo wa mpira na najua mpira na Tanzania wanaojua mpira wameipongeza RS Berkane kwa kuonyesha good performance.